Mambo vipi?
Poa poa, vipi?
Poa. Kitu gani kibaya ambacho kimekutokea mwaka huu hapa huwezi kukisahau?
Kitu kibaya nadhani baada ya kudhulumiwa goli letu na Mamelodi.
Hilo ndo tukio ambalo mpaka leo yani.
Yani hilo linaniumiza, ni siwezi kulisahau kwa kweli.
Okay.
Yeah.
Kitu kizuri ambacho kimekutokea mwaka huu hapa huwezi kukisahau.
Tulipomfunga Belouizdad goli 4. Yeah, ni kitu kizuri na kikubwa. Kikweli nilifarijika, lakini pia nilifurahi na ni kitu ambacho kinaishi bado.
What does it take to be a captain? Yani kitu gani ambacho unadhani kinaangaliwa mpaka mtu anakuwa captain wa timu?
Kiongozi anazaliwa tu. Kwa ukishazaliwa kiongozi basi hata watu wa pembeni wakikaa tu wanaona kabisa yule kiongozi na anastahili kuongoza.
Ulijisikiaje siku ya kwanza ulipopewa kitambaa? Yaani ulipochaguliwa kwamba sasa hivi Dickson Job ni captain wa Young African?
Nilijisikia furaha kwa sababu Yanga ni klabu kubwa na ni klabu yenye historia kubwa. Kwa hiyo na washapita watu wengi wakubwa. Kwa hiyo na kwa wakati ule nakumbuka tena nilikuwa na kama msimu mmoja ndo napewa kitambaa kama nahodha msaidizi ambaye nilikuwa watatu kwa sababu alikuwa Bakari, alikuwa Feisal, alafu nilikuwa nafuata mimi. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kizuri na kikubwa na ni kitu cha kujivunia.
Okay, kwa watazamaji wa Mpenja TV lakini pia fans wa Young Africans, kabla tujaingia 2025, ujumbe wowote?
Kubwa watarajie mazuri kutoka kwangu, lakini katika timu pia, na tunawaahidi mambo mazuri katika mwaka unaokuja, na tutapambana, tutafanya vizuri katika kila mashindano.
Okay, thank you.
Asante.